Maamuzi yote ambayo umewahi kuyafanya, alafu siku ya jana maamuzi yakafika mwisho, hautaki kuendelea na tukio hili la kukuunganisha kuwa mke wa Jacobo. Kama kuna sababu yoyote iko ndani yako hutaki tuendelee, sema tusiendelee, na kama haipo sema haipo. Mchungaji, mpe maiki inayosema hiki ni kiapo na tunatamani kusikia. Tafadhali badilishie, weka maiki hiyo inayosema.
Haipo mchungaji.
Haipo, tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa mgeukiane, muangaliane, geukianeni maharusi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Now, kabla hatujaenda kwenye kiapo, natamani kiapo kifanyike wakati umemuona kwa uhalisia unayekula naye kiapo. Kwa hiyo niombe kwa heshima na taadhima, taratibu, mwanangu Jacob, unainua hiyo shela ili uone uso wake vizuri, ili usije ukala kiapo na yule ambaye haukumkusudia. So unaweza ukainua hiyo shela yake ya usoni taratibu taratibu. Yakobo aliwahi enda kukabidhiwa mke, akakabidhiwa asiyemchagua. Kwa hiyo hatutaki kuingia kwenye kesi za Yakobo. Muangalie vizuri. Yes, muangalie vizuri kabisa. Be free mwanangu. Alafu kama huyo ndiye yeye uliyemchagua, microphone iko mbele yako, sema ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Makofi mengi kwa Yesu. Now bring it down. Nina kiapo nataka nikuongoze mwanangu Jacob, anza na microphone, make sure inaongea iwe jirani yako, na utasema nyuma yangu maneno. Hallelujah. Naomba microphone tafadhali, muda uziwe sawasawa, watumishi wa Mungu. Naomba unisikilize kwa makini na utakuwa unajibu kile ambacho ninakuongoza. Je, Jacobo, ungependa Zakia awe mkeo wa kumuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa? Na je, utampenda, utamlinda, kumheshimu na kumtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye yeye siku zote mtakazoishi wote wawili? Kama ndiyo hivyo, sema ndiyo mchungaji. Rudi tena. Ndiyo mchungaji. Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Now microphone naomba ipelekwe kwa bibi harusi. Mwanangu Zakia, ungependa Jacob William Mkweche awe mume wako wa kukuoa, na kwamba muishi wote wawili katika hali takatifu ya ndoa, na kwamba je, utampenda, utamlinda, utamheshimu katika siku zote mtakazoishi wote wawili, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye peke yake kwa siku zote? Kama ndio hivyo, sema nitafanya hivyo mchungaji.
Nitafanya hivyo mchungaji.
Makofi Yesu. Haleluya. Na zoezi linalofuata hivi sasa ni zoezi la pete. Maamuzi yote ambayo umewahi kuyafanya, alafu siku ya jana maamuzi yakafika mwisho, hautaki kuendelea na tukio hili la kukuunganisha kuwa mke wa Jacobo. Kama kuna sababu yoyote iko ndani yako hutaki tuendelee, sema tusiendelee, na kama haipo sema haipo. Mchungaji, mpe maiki inayosema hiki ni kiapo na tunatamani kusikia. Tafadhali badilishie, weka maiki hiyo inayosema.
Haipo mchungaji.
Haipo, tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa mgeukiane, muangaliane, geukianeni maharusi. Thank you Jesus.
Natamani kiapo kifanyike wakati umemuona kwa uhalisia unayekula naye kiapo. Kwa hiyo niombe kwa heshima na taadhima, taratibu, mwanangu Jacob, unainua hiyo shela ili uone uso wake vizuri, ili usije ukala kiapo na yule ambaye haukumkusudia. So unaweza ukainua hiyo shela yake ya usoni taratibu taratibu. Yakobo aliwahi enda kukabidhiwa mke, akakabidhiwa asiyemchagua. Kwa hiyo hatutaki kuingia kwenye kesi za Yakobo. Muangalie vizuri. Yes, muangalie vizuri kabisa. Be free mwanangu. Alafu kama huyo ndiye yeye uliyemchagua, microphone iko mbele yako, sema ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Makofi mengi kwa Yesu. Now bring it down. Nina kiapo nataka nikuongoze mwanangu Jacob, anza na microphone, make sure inaongea iwe jirani yako, na utasema nyuma yangu maneno. Hallelujah. Naomba microphone tafadhali, muda uziwe sawasawa, watumishi wa Mungu. Naomba unisikilize kwa makini na utakuwa unajibu kile ambacho ninakuongoza. Je, Jacobo, ungependa Zakia awe mkeo wa kumuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa? Na je, utampenda, utamlinda, kumheshimu na kumtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye yeye siku zote mtakazoishi wote wawili? Kama ndiyo hivyo, sema ndiyo mchungaji. Rudi tena.
Ndiyo mchungaji.
Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Now microphone naomba ipelekwe kwa bibi harusi. Mwanangu Zakia, ungependa Jacob William Mkweche awe mume wako wa kukuoa, na kwamba muishi wote wawili katika hali takatifu ya ndoa, na kwamba je, utampenda, utamlinda, utamheshimu katika siku zote mtakazoishi wote wawili, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye peke yake kwa siku zote? Kama ndio hivyo, sema nitafanya hivyo mchungaji.
Nitafanya hivyo, mchungaji.
Makofi Yesu. Haleluya. Na zoezi linalofuata hivi sasa ni zoezi la pete.